Kungetokea shida, hiyo shida itapita, mimi nitaendelea kuwepo. Hiyo ndiyo Yesu anaambia Simoni, ikiwa nataka huyo awepo tu mpaka nitakapokuja. Wewe namna gani? Bwana akuweke kwenye nafasi ambayo hautaondolewa, akupe mali ambazo hazitaisha. Usirudi chini ulikokuwa, maana ni aibu sana. Usirudi na matambaa, usirudi chini, uendelee utukufu ulivyoanza, iwe ni kuendelea. Bwana kuweke kwenye nafasi ambayo hivyo wewe uko hivi, lakini ndo Bwana anakuweka hapa. Hakuna maneno ya watu yatakao kushusha chini, hakuna mchawi, hakuna ilizi. In the name of Jesus, pokea upako ukakuweke kwenye nafasi ambayo ya hakuna kurudi, hakuna kushuka, hakuna kushuka, hakuna kushuka. Kama wewe ni mwanamke, wewe na mume wako, maana wengi wamefilisika, tumewaona. Wengine walikuwa wafanyabiashara wa dhahabu, wengine walikuwa na makampuni, wengine my Jesus, wewe uwe tofauti. Bwana akupe upako wa kubaki kwenye nafasi. Wewe ubaki umesimama. Bwana akuweke kwenye nafasi ambayo hautaenda kama wengine wanavyoenda. Akuweke kwenye watu watakusemea nini, lakini wewe ubaki kwenye top 10, ubaki kwenye 8 bora, kwenye 3 bora, kama ilivyo siku ya tatu, tarehe ya 3 ya mwezi wa 8, ukapokea upako wa kubakia hapo kileleni, ukapate anointing hiyo ya kubakia juu, na ukawe juu siku zote, ukawe juu mara tatu, ukawe juu mara tatu, ukawe juu mara tatu, ukawe juu mara tatu ya ulivyokuwa, ukawe na nafasi zaidi mara tatu ya utajiri ulionao, ukawe zaidi mara tatu ya level ya upako, ukawe mara tatu ya neema uliyokuwa nayo. Ninatabiri triple power, nikushataya bakoshetete hakapaya bakoshate halibukoshate. Nasema mara tatu ya ulivyokuwa navyo, mara tatu ya nyumba ulionayo, mara tatu ya mtaji ulionao, mara tatu ya biashara ulionayo, mara tatu ya upako ulionao, mara tatu ya nguvu ulionayo, na uzuri ukawe zaidi, kwa sababu unanawiri kama alivyonawiri Danieli na Mishaeli na Azaria. Kama shekete bakoshate rokoshakaba ya bakoshate, ukawe na sura kama ya Yusufu ambaye hata mke wa bwana wake mpaka alimtamani. Bwana akakunawirishe kwa namna nyingine, akakufanye kuwa somebody.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na mdogo wake na Yesu.